Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa na taifa la Mungu, karibuni tena kwa tafakari ya neno la Mungu. Tutaangalia na kutafakari masomo ya Jumapili ya 23 ya mwaka A wa Kanisa. Hivi ulishawahi kujiuliza na kujitafakari inapotokea shida ya mwenzako akikukosea au ukamkosea, unatumia njia gani kumkosoa au yeye anatumia njia gani kukosoa wewe? Lakini ukiangalia katika maisha pia, wahenga walisema kwamba watu wawili au watatu wakaa pamoja, haiwezekani miaka yote wasitofautiane, au glasi zikaa kwenye chombo kimoja lazima zigongane kwa namna fulani. Elimu juu ya kukosana, kusuluhishana, kurudiana na kupendana ni ya muhimu. Utaikuta katika familia, katika kanisa, makazini na hali kadhalika. Je, elimu hiyo unayo au ujumbe huo nao? Masomo yetu yanatufundisha hicho leo. Tusikilize masomo yetu.
Somo la kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 33 aya ya 7 hadi aya ya 9. Basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Basi ulisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu. Nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe husemi neno la kumwonya mtu huyo aiache njia yake, mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Walakini ukimwonya mtu mbaya kwa sababu ya njia yake kusudi aiache, wala yeye asiache, atakufa huyo katika uovu wake, lakini wewe umejiokoa roho yako. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kitikio. Ingekuwa heri leo tusikie sauti yake, tusifanye migumu mioyo yetu. Ingekuwa heri leo tusikie sauti yake, tusifanye migumu mioyo yetu. Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele yake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Ingekuwa heri leo tusikie sauti yake, tusifanye migumu mioyo yetu. Ingekuwa heri leo tusikie sauti yake, tusifanye migumu mioyo yetu. Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa maisha yake, na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo tusikie sauti yake, tusifanye migumu Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama vile huko Meriba, kama siku ile ya Masa jangwani, hapo waliponijaribu baba zenu, wakanipima, wakayaona matendo yangu. Ingekuwa heri leo tusikie sauti yake, tusifanye migumu mioyo yetu. Ingekuwa heri leo tusikie sauti yake, tusifanye migumu mioyo yetu.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, sura ya 13 aya ya 8 hadi ya 10. Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana. Kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inayojumuishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Neno la Bwana. Shangilio.
Alleluia, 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 alleluia.
Mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake.
Alleluia, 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 alleluia.
Somo la Injili linatoka Injili ya Mathayo sura ya 18 mstari wa 15 mpaka 20. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo. La kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. Na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapokutana duniani katika jambo lolote watakaloomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu, somo la kwanza tulilosikia kutoka katika kitabu cha Nabii Ezekieli linaongelea Kazi ya nabii Ezekieli aliyopewa na Mwenyezi Mungu, akamtuma kuwasahihisha Wayahudi wenzake, na anamwambia hivi kwamba atimize wajibu huo. Asipotimiza wajibu huo na wasipobadilika, yeye nabii atakuwa na dhambi na kosa mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini akiwaambia na wao wakashindwa kubadilika, basi yeye amenawa mikono nabii na kosa lipo kwa wale anaowaambia. Tujikumbushe tena, anasema hivi: nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe useme neno la kumwonya mtu huyo aiache njia yake, mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaikata mikononi mwako. Wewe huna hatia, umetimiza wajibu, ukamwambia, amekataa kubadilika. Walakini ukimwonya mtu mbaya kwa sababu ya njia yake, kusuda iache, wala yeye asiache, atakufa huyo katika uovu wake, lakini wewe umejiokoa roho yako. Kwa naona jukumu tunalopaswa kuwa nalo kuwasaidia wenzetu, au wenzetu jukumu wanalokuwa nalo kutusaidia sisi, na wanapotuambia tubadilike, kwa sababu tunapaswa kuishi kadri ya maongozi ya Mwenyezi Mungu. Maisha yetu ya kila siku yako hivyo, iwe katika familia, jumuiya, tunapaswa kusahihishana. Na ndiyo maana hata kwenye ile saa na kuungamia Mungu Mwenyezi tunayosali mwanzoni mwa misa inasema, nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana, kwa mawazo ninayofikiri mabaya, kwa maneno ninayoongea ambayo pengine hayafai, kwa matendo ninayotenda na kwa kutotimiza wajibu. Dhambi ya kutotimiza wajibu mara nyingi huwa hatuifikiri haraka haraka. Tunafikiria matendo tuliyofanya au maneno au pengine fikra zetu mbaya tulizokuwa nazo au mawazo mabaya. Lakini tunaposhindwa kutimiza wajibu kadri ya Nabii Ezekieli na maneno ya Mungu kwa Ezekieli, tunalokosa mbele ya Mwenyezi Mungu. Wazazi tutimize wajibu wetu kwa watoto wetu, mfano kazini tusaishane, tutimize wajibu wetu. Jumuiani tuonyane, tusione aibu kwamba hilo halinihusu. Nabii Ezekieli anatufundisha hilo leo. Somo la Injili, Bwana wetu Yesu Kristo ameongelea kitu hicho hicho. Na kwa ufupi, hii Injili ya Mathayo inazo hotuba takriban 4 muhimu sana. Hii hotuba ambayo ni ndefu, leo tumechukua mistari michache, ni sura ya 18, ni hotuba ya 4. Hotuba ya kwanza ni ya Yesu mlimani, sura ya 5 mpaka ya 7, Injili ya Mathayo. Hotuba ya pili ni ya juu ya umisionari ambayo ipo Injili ya Mathayo sura ya 10. Hotuba ya tatu ni Injili ya Mathayo sura ya 13, alipoongelea mifano mbalimbali kwa mafumbo, mfano ule wa mpanzi, mfano akaongelea juu ya magugu yanayoota na ngano na kadhalika. Na hotuba nyingine ndefu ya 4 ni hii ya Yesu juu ya kanisa. Nasema kanisa kwa sababu ni kwa mara ya pili hapa katika Injili ya Mathayo Yesu anatumia neno kanisa, au kwa Kigiriki ni eklesia. Maana yake kanisa sio kama jengo, ila watu walioitwa pamoja, watu waliokusanyika pamoja. Sasa katika hili juu ya kanisa, Yesu anaanza kwa kusema kwenye Injili hii tulivyosikia, siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, ndugu yako akikosa. Hapa ndugu haimaanishi labda ndugu unayezaliwa naye. Yesu hapa alikuwa anaongea na mitume wake, wale wafuasi wake, kwamba wao kama mitume ni wazi watakoseana, ni ndugu hawa. Sasa ndugu yako akikosea, wewe kama mtume au kama kwa mazingira ya sasa muamini mwenzako akikosea, ufanye nini? Sasa Yesu akawapa ujumbe huu, fundisho hili muhimu Kwamba ndugu yako akikosa kuna hatua tatu za kuchukua. Tatu au pengine tuseme nne, ya tatu ikishindikana. Ya kwanza anasema kwamba ndugu yako akikosea umwite wewe na yeye, muwe wawili, mwambie kosa lake, halafu ajisahihishe. Asipobadilika ndio ije sasa hatua ya pili, wewe na yeye, halafu ita mtu mwingine mmoja. Lakini hasa amesema wawili au watatu waje wawe mashahidi. Na tukianza na hiyo hatua ya kwanza, mara nyingi sisi wanadamu, mtu akitukosea tunaanza kukimbilia kuambia watu wengine. Kadri ya Yesu sio utaratibu. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu hata kama mimi nimekosea, ukienda unatangaza kwa watu wengine, hata kama nimetenda kosa nitazidi kujisikia vibaya zaidi. Lakini ukiniita tukawa wawili, maana yake kati yangu mimi na wewe tunaweza tukalimaliza hili, hata watu wengine wasijue nimekukosea au wewe umenikosea. Na anaposema kwamba waite ndugu wawili au watatu wawe kama mashahidi, Yesu alifanya hivyo, alikuwa analenga ule utaratibu au sheria iliyokuwepo wakati wa Agano la Kale. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 19 mstari wa 15 na kuendelea, unasema hivi: shahidi mmoja hawezi kutosha kumhukumu mtu juu ya kosa au jambo baya lolote. Ili ubaya wowote upate kuhukumiwa, wataka kinywa cha mashahidi wawili au watatu. Huo ndio maana sasa Yesu anawaambia kwamba huyo mtu akikataa, kati yako wewe na yeye, waite wawili au watatu. Alikuwa anaongelea kitu ambacho kilikuwa kinatumika wakati ule ambacho walikifahamu. Na mtu huyo sasa akikataa, liambie kanisa. Kanisa hapa hatumaanishi jengo. Kanisa hapa Yesu anamaanisha kanisa ni wale waamini, maana yake wale mitume waliokuwa na mamlaka. Waite wale, waambie kwamba ndugu huyu amenikosea na hataki kubadilika. Sasa kwa vile uwanja umepanuka na wale mitume wana mamlaka, basi wamsaishe huyo ndugu. Kwa mazingira ya sasa tunaweza tukasema waite viongozi wa kanisa, mfano viongozi wa jumuiya, basi waweze kulishughulikia. Hiyo ni hatua nyingine ambayo ni ya tatu. Watu wengine wanasema kwamba mbona Yesu ametumia neno hili kanisa, eklesia, wakati kanisa alikuwepo? Yesu pale kwa kanisa alikuwa anaimaanisha wale mitume wafuasi wake. Lakini vile vile kwa ukipanua zaidi, Yesu alijua kwamba hata baadaye kanisa hili litakuwepo. Kumbe ndiyo maana yake, sio maana kama ya sasa hivi ya kanisa tunayoifahamu. Lakini mtu huyo akikomaa hataki kubadilika, Yesu anasema mtenge mtu huyo awe mtu kama wa mataifa au mtoza ushuru. Sasa hapa tuwe makini. Watu wengine unaweza ukajiuliza, Yesu alikuwa anapenda watoza ushuru, alikuwa na Lazaro, alikuwa na watafuta wao. Kwa nini nasema huyu mtu mfanye kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru tumtenge? Kimsingi ni hivi, kumtenga huyo mtu unaweza ukaiangalia kwa namna mbili. Namna ya kwanza, namna hasi; namna ya pili, namna iliyochanya. Namna hasi ni kumtenga na ukamwacha, lakini namna chanya ni kumtenga, lakini si kwamba unamtenga unamwacha, baadaye unamwendea na kumsaidia. Na kimsingi si kwamba kanisa au watu ambao wana makosa kanisa linawatenga, kimsingi wao ndio wanajitenga na kanisa kwa sababu ya mwenendo wao wa maisha. Kumbe kwa msingi hiyo Yesu anataka kusema kwamba huyo mtu kwa vile amekataa, basi ajitenge au tumtenge kama nilivyoeleza kwa maana iliyo chanya, apate muda wa kujitafakari na sisi tuendelee kuwa naye ili tumrudishe kundini. Kumbe tumwendee hata 7 mara 70. Tunajifunza nini kutokana na somo hili? Cha kwanza, katika familia zetu, baba na mama tutatofautiana, tutakosana. Baba na mama, watoto watawakosea, watawaonya. Iwe makazini tutatofautiana, tutakoseana. Iwe jumuiani, kanisani, mahali popote Swala la kukoseana ni swala mtambuka na la muhimu. Yesu anatufundisha tuonyane kwa utaratibu mzuri. Lakini la pili tujiulize, kwa mfano kwenye jumuiya zetu, huko tunakokaa, kwenye vigango vyetu, kwenye mitaa yetu, tukibaki katika mazingira ya kikanisa, mtu anapokosa, je, tunatumia utaratibu huu? Au hata tukibaki nyumbani kwako, mke wako au mume wako akikosea, au kama ni kwenye jumuiya ya kitawa au jumuiya ya mapadre, tunapokoseana tunatumia utaratibu gani? Tunaenda kutangaza makanisani kuambia waamini kwamba huyu muumini amekosea au padre mwenzangu amenikosea? Inawezekana kitu hicho sisi binadamu tukakifanya na inatokea. Au tunaenda tunawatangaza majungu hapa na pale, unajua huyo muumini yuko hivi na hivi, au padre mwenzangu yuko hivi na hivi, au sister mwenzangu yuko hivi na hivi. Tunatumia utaratibu gani? Tujiulize alafu tujipatie jibu. Kitu cha tatu tunachojifunza kutokana na hili fundisho la Yesu ni juu ya wale watu wanaoshindwa kujirudi, au tuseme wale wanaotengwa kama watu wa mataifa na watoza ushuru. Kama nilivyosema hapo awali, kimsingi hao watu ndio wanajitenga, sio kanisa linawatenga. Lakini kitu cha msingi ni kwamba tusiwaache, tuwaendee 7 mara 70, tuwaendee. Na Yesu alitumia lugha hiyo kwamba wawe watu wa mataifa au watoza ushuru, tuwaone hivyo, kwa sababu wakati wa Yesu watu ambao hawakuruhusiwa kuingia kwenye hekalu walikuwa kwanza ni watoza ushuru, kwa sababu walikuwa wanatoza kodi nyingi, wanawadhulumu watu, lakini kodi hiyo wanayoitoza wanaenda kuwapa Warumi waliokuwa na watawala, kumbe waliwaona watu wabaya. Lakini watu wa mataifa, maana yake si Wayahudi, na wao wasingeruhusiwa kuingia kwenye hekalu. Kumbe watu hao walikuwa wanaonekana ni kama watenda dhambi, yani wa hadharani. Sasa Yesu anaposema hivyo, hawa watu tuwaendee, tusiwaache. Kitu cha nne tunachojifunza ambacho ningependa tukielewe, hebu tujifunze kwa namna yetu, sio lazima sijui tutumie usomi au nini. Mtu anaweza akawa anatenda namna fulani kutokana na mazingira yake au familia aliyotoka. Tuelewe hiyo saikolojia yake au sosiolojia ya jamii ya mahala. Nasema hivi kwa sababu unaweza kuona mtu analeta fujo kwenye jumuiya, anagombana, hashirikiani na watu, lakini unaweza ukajua makuzi yake ndani ya familia yake yalikuwaje. Tulielewe na tuvumiliane. Nilikuwa naangalia kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari, kila mtu anaangalia sasa hivi shida iliyoko Marekani. Baada ya wiki iliyopita, Mwafrika mmoja Marekani kwa jina la Jacob Blake aliyepigwa risasi 7 ndani ya gari lake na mke wake anaangalia na watoto. Imeleta mtafaruku mkubwa sana. Taifa limegawanyika kwa namna moja au nyingine. Unapotenda kitendo hicho kinaonekana kwenye TV, maana yake nini? Unapompiga risasi mtu, watoto wake wanaangalia, baadaye watakuja kuwa watoto wa namna gani? Ninachotaka kusema ni kwamba vitu hivi ni vibaya, pengine kutenda mambo mabaya mbele za watoto. Mfano, nilikuwa nasoma makala moja ya rafiki yangu mmoja, Padre Mjesuiti kutoka Haiti, anafundisha chuo kimoja kikuu kule Marekani. Ameandika mada moja juu ya watoto wa Kimarekani. Ameanza kwa kusema kwamba Wamasai wanaposalimiana huwa wanaulizana, watoto hawajambo? Maana yake nini? Wanajali watoto wako mnaposalimiana, na yule anajali mwenzako watoto wako. Je, wakoje? Maisha ya kijamii. Alafu anaendelea kusema, mfano huo ndio utoa. Tuna watu wanapowapiga risasi wengine mbele ya watoto wao wadogo, ni kosa litaleta madhara. Ndilo kanisa hilo, ndilo taifa ambalo watakuwa ni waamini. Kwa watakapokuwa wanaishi kwa namna fulani, hawashirikiani na wenzao, wana hasira kwenye mikutano, kwenye vituo vya mabasi, pengine ni kutokana na hali anayokuwa mtu amelelewa au amekutana nayo. Lakini majuzi pia mtakuwa pengine mmeona na nyie, kuna clip ilikuwa inazunguka ambapo mtoto mmoja yuko shuleni, mtoto kama wa chekechea miaka kama 5, msichana, Amekasirika darasani, yuko anachukua vitabu anavishusha chini, picha zilizopo anazidondosha chini, ana hasira. Mwalimu wake amekaa kimya tu anamwangalia. Ingelikuwa ni sisi kwetu hapa, na hasa miaka ya nyuma, mtoto yeye angelikamatwa pengine akapigwa viboko akajirudi. Lakini kwa nchi za wenzetu huwezi ukamgusa. Na sisi wengine tumeanza kuyaiga hayo. Unapomwacha mtoto huyo, maana yake nini? Sisemi kwamba mtoto kama huyo aadhibiwe, apigwe, afanywe nini, lakini kuwepo na namna ya kumsaidia au namna ya kumpa adhabu, hata kama haitakuwa kubwa kadiri ya kosa lake, ajifunze. Ndiyo maana Wamasai wanasalimiana, watoto wako wana hali gani? Mimi nakumbuka mfano mmoja, nimalizie na mfano mmoja ambao nilipokuwa mtoto darasa la tatu, mimi na dada yangu tulikuwa tunachunga mbuzi. Katika eneo hilo kulikuwa na mizinga ya nyuki ya baba. Tukawa tunarushia mawe mizinga ile, nyuki wakatuma. Tulipokuwa tunarudi nyumbani, hatujafika nyumbani kabisa, mzee mmoja kumbe alikuwa anatuona. Alichukua kata fimbo ya mkalatusi akatucharaza mboko kweli. Tukarudi nyumbani, na kwa vile tulikuwa tumevimba macho sababu tuliumwa na nyuki, na yule mzee akaenda akamwambia na baba, na baba akashuhudia tulivyo, na baba akatuongezea dozi ya viboko tena. Ilikuwa ni kitu cha kawaida wakati tunakuwa, hakuna cha jirani, hakuna cha mtu ambaye humjui anakusaisha. Sasa hivi tunachukua mtindo wa nje, mtoto wa mwenzako sio mtoto wako. Tusiige kila kitu kutoka nje kwamba ni kizuri. Na ndiyo maana haya yote yanafanyika. Tumalizie na somo la pili. Petro anasema kwamba tusidaiwe na mtu yoyote deni lolote isipokuwa deni la upendo. Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana. Kwa sababu kama unampenda mwenzako, hutamuua, hutamwibia, hutatamani kitu chake, hutazini naye kama una mapendo ya kweli. Upendo unaunganisha vyote na ndio utimilifu wa sheria. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya neno hili la Mungu. Tuombee mataifa na familia zilizofarakana, Mungu azipatie amani. Tujiombee watu, sisi wenyewe tu watu wa amani. Tuombee nchi yetu, na hapa sasa tunapoelekea uchaguzi, huo uchaguzi wa amani usio na mafarakano, na Mungu atujalie yale yote mema na hekima ya Mungu ituongoze katika hayo yote. Nikutakie neema na baraka katika maisha yako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.